TFF yampiga stop Kisinda. Taarifa ya kushtua kwa mashabiki wa Yanga ni usajili wa winga wao Tuisila Kisinda amekumbana na sintofahamu kubwa kutoka shirika la soka Tanzania TFF baada ya klabu hiyo kuandikiwa barua wakizuiwa kuwa naye, jambo lililowafanya mabosi hao kushangazwa na amri hiyo. Yanga ilimsajili Kisinda kwa mkopo akitokea RS Berkane ya Morocco iliyowauzia msimu uliopita mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu bara msimu wa 2020-21. Hata hivyo, wakati mashabiki wakianza hesabu za saa za kumshuhudia winga huyo akiungana na wachezaji wenzake, taarifa za kuaminika zilidokeza chombo kimoja cha habari nchini kwamba TFF imeiandikia barua Yanga kuwazuia kumleta Kisinda nchini kwa madai haiwezi kumtumia kwenye ligi kuu inayorejea kesho. Chombo kimoja cha habari nchini kimejiridhisha na kuona barua hiyo iliyosainiwa na mmoja wa viongozi wa juu wa TFF, japo kinafahamu kwamba Yanga ilifanya kila kitu kwa wakati kumsajili Kisinda kabla ya dirisha la usajili kufungwa saa 5:59 usiku wa Agosti 31 mwaka huu, iliyokuwa siku ya mwisho ya usajili wa wachezaji nchini. Mbali na kuwahi usajili wa Kisinda kwa wakati, lakini chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu pia Berkane ilituma hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ndani ya muda. Hata hivyo, chombo hicho cha habari nchini kimejiridhisha Yanga imezuiwa kupitisha usajili wa winga huyo Mkongomani kwa madai tayari walishakuwa na mchezaji mwingine waliyemwombea uhamisho. Hesabu za Yanga ni katika usajili wa Kisinda walimuondoa mshambuliaji Lazarus Kambole kutoka Zambia katika hesabu zao kabla ya dirisha kufungwa kutokana na Mzambia huyo kuwa katika majeruhi makubwa ya muda mrefu na kushindwa kuitumikia timu hiyo. Na nukuu kilichozungumzwa: wakati tunamsajili Kisinda tulishajipanga tuwaondoe nani, na huku kwetu tulishamuondoa Kambole kwa kuwa tuliona hali yake ya majeruhi itatupa shida. Tumemuondoa katika mfumo ili nafasi yake ichukuliwe na Kisinda, alisema bosi mmoja wa Yanga na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, ghafla jana tukapokea barua kutoka TFF. Ghafla jana tukapokea barua kutoka TFF ikisema hawatapitisha usajili wa Kisinda kwa maelezo eti tulishaanza kumwombea uhamisho mchezaji mwingine. Tunajiuliza mbona zipo klabu nyingi tu hapa zilileta wachezaji wao na wameondoka katika usajili wa msimu ujao bila kufanyiwa ambacho sisi Yanga tumefanyiwa, alisema kiongozi huyo. Kabla ya ujio wa Kisinda, Yanga tayari walishakuwa na wachezaji 12 kama hitaji la kikanuni ambao ni kipa Djigui Diarra, mabeki Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Yani Kibangala, viungo ni Khalid Aucho na Gel Bigirimana, huku mawinga ni Bernard Morrison na Jesus Moloko. Kwa upande wa washambuliaji kuna Heritier Makambo, Kambole na Fiston Mayele. Katika ujio wa Kisinda, Yanga iliamua kumuondoa Kambole ambaye tangu amefika ameshindwa kucheza hata mchezo wa kirafiki kutokana na majeruhi, akiungana na Yacouba Songne aliyeachwa kikosini licha ya kutotumika kwenye mechi za ligi na wala hakutambulishwa na klabu hiyo. Yanga sasa imepanga kulalamikia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wakigomea uamuzi huo, huku akiona kuna hujuma zinasukwa kupunguza makali ya timu hiyo. Na nukuu kilichozungumzwa: kuna mkono wa mtu katika hili na Yanga tunasema hatutakubali. Tunapinga kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, lakini tunaona hapa kuna hila zinataka kufanyika kutupunguza nguvu, kwa kuwa wapo ambao wamekuwa wakipambana hata mchezaji asije kujiunga na Yanga wakakwama. Inawezekana sasa wamehamia kwingine kupambana na mpango huo, alisema kigogo huyo wa Yanga. Hakuna kiongozi wa TFF aliyepatikana jana kufafanua juu ya taarifa ya barua hiyo ya zuio la Kisinda kuitumikia Yanga. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi kabisa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata taarifa zaidi za kimichezo. Dejan apewa ujanja. Dejan Georgijevic wa Simba ameendelea kuwa gumzo kwa mashabiki wa soka Huku baadhi wakimponda kwa kiwango alichokionyesha hadi sasa akiwa na timu hiyo, lakini nyota wa zamani wamempa akili striker huyo Mserbia, wakisema akitupia nyavuni na kuwa na mwendelezo atafunga watu midomo. Dejan mwenye bao moja katika ligi kuu bara, kumbe hata yeye amekuwa akizisikia kejeli na mijadala juu yake na kusema anaamini wanaocheka leo ndio watakaoshangilia, kwani anakiamini kiwango chake na kushindwa kutupia wavuni hutokea kwa mchezaji yoyote kutokana na presha kubwa. Tuanze na wadau. Inaelezwa striker Dejan akiwa na mwendelezo wa kucheka na nyavu atawafanya mashabiki wa msahau Meddie Kagere aliacha rekodi ya mabao 65 ndani ya misimu minne kabla ya kuachwa msimu huu na kutua Singida Big Stars. Kagere alijiunga na Simba mwaka 2018-19 akitokea Gor Mahia ya Kenya na kufunga mabao 23, na msimu uliofuata alifunga 22 na mara zote alibeba tuzo za mfungaji bora, na msimu wake wa tatu alifunga mabao 13, kisha msimu uliopita alifunga 7 kabla ya kutemwa kikosini sambamba na Chris Mugalu aliyopo Iraq kwa sasa na Tadeo Lwanga aliyesajiliwa na ASR Tasola 7 ya Djibouti. Ujio wa Dejan kikosini ulitazamwa kama unaenda kuziba nafasi ya Kagere, jambo ambalo wadau wa soka wamelizungumzia wakimtaka awe na mwendelezo wa kufunga ili kuwaaminisha mashabiki kupata mtu wa mabao. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Ulimboka Mwakingwe alisema mchezaji kuondoka kwenye timu na kuja mwingine sio dhambi, isipokuwa anayekuja kuziba pengo anapaswa kujua aliyekuwepo alikuwa na mchango gani. Na nukuu alichokizungumza. Mfano, kuna nyakati Emmanuel Okwi alikuwa anaimbwa kila wakati. Alikuja Kagere akauzima ufalme wake na kuwafuta machungu mashabiki. Hilo ndilo linalotakiwa alifanye Dejan ili ajijengee ufalme wake ndani ya Simba, nje na utani unaomfanya ajulikane, alisema Ulimboka. Kocha mkongwe wa nyota huyo wa kimataifa wa zamani wa Simba Abdallah Kibaden alisema Dejan ana deni kwa mashabiki kufanya kile wanachokitarajia kutoka kwake ili waweze kuamini uwezo wake kama utaibeba timu. Na nukuu alichokizungumza: hakuna mchezaji anayeweza kuchukiwa kama anafanya vitu vya kuibeba timu yake. Mfano, wakati anasajiliwa Joshua Onyango, wengi walimuona kama mzee, lakini akafanya kazi iliyobadilisha mtazamo huo na akawa nguzo muhimu kwenye timu, alisema Kibaden. Huku Mohamed Banka, kiungo ufundi wa zamani wa kimataifa aliyezitumikia Simba, Yanga na Moro United, alisema hakuna namna nyingine ya mchezaji kuwafurahisha mashabiki wake zaidi ya kufanya majukumu yake kikamilifu. Na nukuu alichokizungumza. Sio Dejan pekee bali hata Habibu Kyombo anapaswa kupambana sana ili kuonyesha viongozi hawakukosea kumsajili. Hivyo anatarajia ligi ikianza wafanye makubwa na shida za klabu kongwe ni utani, alisema Banka aliyecheza soka Zanzibar na Bandari ya Kenya. Sambamba na hilo, striker mzungu apewa mbinu mpya Simba. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameibuka na kukiri kuwa mshambuliaji wake Dejan Georgijevic anatakiwa kucheza bila kuwafikiria mashabiki na badala yake ni kuangalia ni kwa namna gani ataweza kufunga mabao mengi zaidi. Dejan katika michezo mitatu ya kirafiki aliyocheza dhidi ya Asante Kotoko, Al Hilal na Atlas Sola ameshindwa kufunga hata bao moja, jambo ambalo limemuibua kocha huyo. Akizungumza na Champion, kocha huyo alisema kuwa mshambuliaji wake huyo anatakiwa kutazama zaidi ni namna gani ataweza kuifungia timu mabao na sio kudili na mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa wanampa presha kubwa. Na nukuu alichokizungumza: tayari nimekuwa nikizungumza naye na bahati nzuri kwake hakuna mashaka juu ya utekelezaji, kwa kuwa kubwa zaidi ni kuhusu presha ya mashabiki ambayo anatakiwa asiiwaze na badala yake awe tayari kwa ajili ya mchezo. Tunahitaji ubora wa wachezaji wetu wote katika safu ya ushambuliaji. Tunahitaji kuona timu inapata mabao kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunahitaji mafanikio katika kila michezo ambayo tutakwenda kushiriki, alisema kocha huyo.
Nikushukuru sana mdau wetu wa kimichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Nikwambie kwamba umetisha kinomanoma, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification, yani bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata taarifa zaidi mara tu zinapotoka.